Umbo lako limechanganya akili yangu. Nahitaji unipe nafasi nikuoneshe utofauti wangu mimi na rafiki yangu. Nihudumie mwili wako hadi uyafurahie mapenzi.
Baada ya kujua ataniua.
Itabaki kuwa siri yetu. Ujue Zindura ni mzuri sana, na kama ningekuwa na uwezo ningeinua mkono wangu juu nikaandika kwenye mawingu uzuri uliokuwa nao, ili kila Mtanzania akitazama juu aone ukubwa na thamani ya uzuri wako. Zindura, nimemisi kulamba buyu la asali.
Buyu la asali?
Ya, nahitaji unilambishe kwa mara nyingine.
Yaani hapa njiani?
Ya, hamu nimeipatia njiani, kwa nini simalizie njiani?
No, hapa watu wanapita.
Yes, twende kwenye hii nyumba.
Nyumba ipi?
Hii hapa.
Hili pagale?
Eh, ni sehemu salama, twende.
He? Yaani mimi kwenye hili pagale?
Naomba unisikilize. Mbona ni sehemu nzuri tu. Alafu tuchukue muda mwingi, twende basi.
Oh, no, hapana. Hiyo sio sehemu nzuri, ni pagale.
Usinifanyie hivyo, twende mtoto mzuri.
Ah ah, hapana, hapana Salumu.
Usinifanyie hivyo, twende.
Ah ah, Salumu hapana. Hiyo hapo watu wanatuona ni pagale hilo Salumu.
Basi ndio tunaenda, acha hapo watu hawapiti, hakuna watu, twende basi.
He, sasa.
Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya, itakufunza. Tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza. Ushabadili mpaka jina sorako tena, kiboko ya wada unajiona mwamba sana tena, mitungi na wewe umalaya na wewe yeah. Kichaka unajulikana, unajiona mwamba sana, ila dunia shujaa itakufunza, itakufunza we.
Wewe ni nani?
Nisikilize, usipige kelele. Ukipiga kelele utawaita watu, tutaaibika. Okay, nimegundua kitu. Nadhani hatuwezi tukaelewana sababu wewe uko mtupu na mimi nimevaa nguo.
Hivi una akili timamu kweli? Nimekwambia toka nje!
Sina nia mbaya kwako, ila tu nimekuja kupa maua yako.
Nimekuona ukiwa unasugua gaga. Mboni zangu zikawasiliana na Sele. Sele akakosa ujasiri kabisa. Na sijui nimepata wapi ujasiri wa kuja kukupa maua yako. Ila una mwili wa kuvutia sana. Nadhani umemuona Sele. Ameshachukia. Please, atanisumbua. Nahitaji umpoze hata kwa dakika moja tu. Please nakuomba. Please nakuomba. Please.
Nimekwambia naomba utoke nje kabla sijapiga kelele.
Oya, vipi?
Poa.
Unafanya nini hapa?
Nipo na kakaangu.
Kwa nini wewe tukipanga ratiba ya kuonana huwa unazingua?
Kakaangu huwa ananizuia kutoka.
Aya, niambie tunaonana lini?
Jumatatu.
Oya we full, mbona unashoot video?
Furu ni wewe na huyo uliye naye.
Ni mume wangu.
We mbona hukuniambia kama umeolewa?
Salum, nenda atakuua.
Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya, itakufunza. Tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza. Ushabadili mpaka jina sorako tena, kiboko ya wada unajiona mwamba sana tena, mitungi na wewe umalaya na wewe yeah. Kila chaka unajulikana, unajiona mwamba sana, ila dunia shujaa itakufunza, itakufunza we. Wewe itakufunza dunia hii oh.
Kuna vitu vitatu mwanadamu akivikosa kwenye hii dunia ni mfano wa mfu aliye hai:
Vitu gani hivyo mpenzi?
kula, kunywa na kuilamba asali kama hii tumelambishana mimi na wewe kwa siku ya leo.
Baby, una uhakika unachokisema?
Ya, na kwa wale wazoefu wa kuilamba asali, hasa watu kwenye ndoa, ikitokea changamoto ya wao kushindwa kulambishana asali, huwa wanajaa na hasira. Baba kazini anakuwa mtu mwenye hasira, hafanyi kazi vizuri. Hata mama nyumbani anakuwa mtu mwenye hasira. Wakati mwingine hasira ile iishia kwa watoto kwa kuacha bila sababu yoyote. Na ikitokea wanalambishana asali, hasira yote ipotea, furaha, utawala na amani hudumu milele.
Sasa nimekuelewa nini unamaanisha mpenzi.
Wow. Asante kwa kunielewa. Pia nichukue fursa hii kukushukuru kwa asali ulionilambisha, sababu si kila mwanaume ana uzoefu wa kumshukuru mpenzi wake kipindi anapomaliza kulambishana asali.
Kweli kabisa mpenzi, unachokisema ni sahihi. Wanaume wengi saizi hawana tabia kama yako, na kama wapo basi utakuwa wewe na mwingine huko mmoja nisiyemjua.
Lakini wanaume wengi saizi wanaochukulia wanawake kuwa kama dustbin. Wanawahitaji tu pindi wanapokuwa na haja zao, wanataka kumwaga taka basi, lakini baada ya hapo hawakumbuki tena, wanaona kama dustbin haina maana kabisa ofisini, wakati hawakumbuki kuwa dustbin isipokuwepo ofisi haiwezi kupendeza. Na wanaume wengi wenye pesa wanafikiri pesa ni kila kitu, hawajui kama mwanamke anahitaji zaidi vitu zaidi ya pesa. Mwanamke ameumbwa kusikia, na sio kusikia tu, ameumbwa kusikia maneno mazuri, matamu, kubembelezwa, kudekezwa na kupewa muda kama hivyo wewe unavyokuwa na mimi hapa.
Ila mpenzi, sio kwa wanaume wote. Ma, nahitaji tena unilambishe asali yako.
Ndoto nimekupa hujatosha.
Ya, nahitaji tena tena, ukinipa kwa mara nyingine na kuahidi sirudi Mwanza, nabaki hapa Geita.
Na uhakika kwa vitu ninavyokupa hivi, hata ukienda Mwanza lazima utarudi Geita, maana hakuna wa kunifikia.
Ndio maana komba tena.
Nipo kwa ajili yako baby.
Habari yako?
Salama vipi?
Salama. Naomba unipe dakika 2 ya kuzungumza na wewe.
Haiwezekani kwa sababu muda hauruhusu. Natakiwa kuwahi nyumbani kwa ajili ya kupika.
Please, dakika 2 tu.
Sure.
Yeah.
Okay. I offer you 2 minutes.
Thank you so much. I'm Salum from Mwanza.
Oh. Naitwa Kajol, ni mkazi wa hapa Geita.
Wow. Naamini siku yangu ya leo imebarikiwa na mimi kukutana na wewe. Naamini katika orodha ya watu watapewa neema ya kurithi ufalme wa mbingu, na mimi Salum nitakuwa mmoja wao.
Kwa nini?
Kwa sababu nimekutana na mwanamke mrembo mwenye ngozi ya malaika, na nyinyi wenye ngozi nyeupe mbinguni mtapewa nafasi ya mbele tofauti na sisi watu weusi. Naamini ukinipa nafasi kwenye moyo wako, nuru yako inaweza ikaniangazia, na mimi malaika anaweza kanipendelea kanipatia nafasi ya mbele mbinguni.
Usinichekeshe bwana. Unasikia? Yaani nisikufiche, sijawahi kukutana na mwanaume mwenye maneno mazuri na yenye kufurahisha kama wewe.
Kajori, hayo nakwambia ni kweli. Na kitu kingine, nimetembea Geita nzima, vijijini na mjini, sijafanikiwa kumwona mwanamke mrembo kama wewe.
Kweli?
Ya. Nahitaji nuru yako iangazie maisha yangu, unitoe kwenye giza, unilete kwenye nuru. Niko tayari kuwa mfungo wako, nikutumikie hadi mwisho wa maisha yangu, na ukinipa nafasi kwenye moyo wako hautokuja kujutia. Nakupenda sana Kajori.
Ni sawa, lakini nipe muda kidogo nijaribu kufikiria kujua hilo.
Kajori, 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 kiwezekanacho leo subiri kesho. Kama unahisia na mimi, kwa nini usinijibu leo leo?
Sawa, nimekubalia.
Ha?
Yeah.
Asante malaika wangu.
Baby, unaangalia nini?
Naangalia Zapa. Ili ni tamu, umeshawahi kuinywa?
Baby, nataka uchanganye vitu. Hebu kunywa tuondoke.
Kwani wewe unakunywa ni nini?
Upo.
Ah, dongo.
Umeelewa? Unaosha sawa.
Mimi niko sawa.
Fanya tuende basi baby. Nimeshachoka.
Ah. Haya. Baby. Nisubiri mara moja naenda toilet. Sawa?
Usichelewe.
Ah, sio, nakuja sasa hivi. Sawa?
Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya, itakufunza. Tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza. Ushabadili mpaka jina sorako tena, kiboko ya wada unajiona mwamba sana tena, mitungi na wewe, umalaya na wewe, yeah. Kila unajulikana,
Aisee, mtoto una macho ya kushawishi sana. Yaani ulivyoniangalia tu akili yangu yote ikapotea.
Kweli kipenzi?
Yeah. Na wewe kama ukutoka kwenye ukoo wa Delila, basi utakuwa umeanzisha ukoo wako hapa Tanzania.
Wewe ukoo nataka tuanzishe mimi na wewe.
Kweli?
Kweli.
Nitajivunia sana kuwa kwenye ukoo wako, sababu kuna vitu vingi nitafaidi.
Kama nini?
Utamu wa buyu la asali.
Usijali kipenzi, huo utamu hata sasa hivi ukitaka nitakupatia.
Eh?
Umalaya na wewe, yeah. Kila chaka unajulikana, unajiona mwamba sana, ila dunia shujaa itakufunza, itakufunza we.
Baby, nimeenjoy sana usiku wa jana. Kuwa na wewe siku mzima, hakika nimefurahi sana.
Mimi nimefurahi zaidi yako.
Are you serious?
Yeah, I'm serious. Because you promised me to give me love. Na umetimiza ahadi yako. Usiku wote nimelamba buyu la asali. Ni tamu na nimelipenda sana.
Nafurahi kusikia hivyo. Kama ulifurahi. Furaha yangu mimi ni kuona ukiwa na furaha.
Naamini nisipotulia kwako kwa haki na kweli, basi Watanzania watanicheka sana, hasa hasa wenye roho za kwa nini wasiopenda uwepo wa Salumu hapa duniani.
Unaona matamu sana Salumu. Nachokuomba, baki na mimi. Mimi ni wako kuanzia jana, leo, kesho na hata milele.
Me too my oxygen. Napenda midomo yako sana, hasa hasa umwenye wako na jinsi meno yako yalivyojipanga vizuri. Wana enjoy.
Nashukuru sana. Naomba basi nikuandalie chai.
Ma, nahitaji wafurahishe watu wanaopenda uwepo wa Salumu hapa duniani kabla hujaenda kuniandalia chai. Kwa mara nyingine tena, nahitaji unionyeshe utamu wa mate yako.
Ombi lako limekubaliwa.
Wow.
Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya, itakufunza. Tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza. Ushabadili mpaka jina sorako tena, kiboko ya wada unajiona mwamba sana.
Yes, hello. Naongea na nani?
Unaongea na Malaika.
Malaika.
Yes baby, umemsahau Malaika? Nimwambia kwamba utajivunia sana kwa kwenye ukoo wake, maana kuna vitu vingi utafaidi kutoka kwake.
Oh, malaika wa moyo wangu. Nisamehe sana kwa dhambi ya kusahau. Pia naibariki siku ya leo kupigiwa simu na wewe. Nikwambie kitu.
Niambie baby.
Utamu wa ladha yako ulionilambisha jana, aise, sijawahi kuipata popote hapa duniani. Nimelamba bula asali la wanawake wengi wenye kujielewa na wasiojielewa, lakini ladha yako ni ya kipekee, umewazidi wote.
Oh, wow kipenzi. Lakini mi nahisi jana ukufaidi vizuri. Unaonaje leo tuonane sehemu ya pekee yetu tu pasipokuwa na Doto Magari, Baba Levo pamoja na Mwijaku ili ufaidi kwa kutulia. Si ndio baby?
Wow. Na ili ni kufaidi kwa utulivu au machao watatu wasiwepo. Yaani bora uwepo wa panya ndani ya nyumba kuliko uwepo wa machawa. So ngoja nijiandae mpenzi. Nikianza safari nitakwambia unielekeze mahali ulipo ili nije.
Sawa baby, hamna shida. Haya, bye.
Yes.
Baby, ulikuwa unaongea na nani?
Kwani nilichokuwa nakizungumza hapo umekisikia?
Hapana.
My oxygen, nilikuwa naongea na anko wangu yuko Geita.
Sawa, twende basi tukanywe chai.
Poa, nakuja mpenzi wangu.
Nakusubiri.
Haya. Habari yako mwanafunzi mzuri?
Salama, shikamoo.
Unataka kuninyima nini? Niambie mambo, nikwambie poa.
Mambo vipi?
Wow, unaonekana una akili sana. Poa. Mbona uko peke yako hapa?
Namsubiri rafiki yangu, tunaenda shule.
Oh. Ujue Tanzania tunahitaji watu kama nyinyi ili mje kuondoa ujinga wa vizazi vinavyokuja, na vile vile inabidi kuwalinda.
Asante.
Wow. Unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Sara, wewe ni binti mzuri sana. Nadhani hata kwa shuleni kuna wavulana wao wanakutolea macho ya kutamani. Hivi Sara, hivi wewe hupendi kama mtu akijitolea Kukulinda ili usishawishiki na hawa watu wasiojielewa. Mtu akupe unachokitaka kwa muda unaotaka wewe, na atapomaliza shule akuoe. Waupendi?
Napenda.
Wow. Kweli. Basi mimi nimejitolea kufanya hivyo kwa ajili yako. Sara, twende basi nikakununulia kitu kitamu.
Kitu kitamu?
Yeah.
Kitu gani?
Ni surprise. Twende basi, nitatafuta bodaboda wa kuwaisha shuleni ili usichelewe. Twende.
We Sara.
Huyu ndo rafiki yangu nilikuwa namsubiri.
Basi unaweza ukanipatia daftari pamoja na kalamu yako nikuandikie namba zangu, utanicheki.
Vipi bro?
Poa.
Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya, itakufunza. Tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza. Ushabadili mpaka jina sora tena, kiboko ya wadada unajiona mwamba sana, tena mitungi na wewe umalaya na wewe yeah. Kila chaka unajulikana, unajiona mwamba sana, ila dunia shujaa itakufunza, itakufunza we. Wewe itakufunza dunia hii. Oh, oh.
Beautiful who you are, malaika wangu. Wewe una represent Afrika. Hata watu wenye ngozi nyeupe wakikuona wanaiona Afrika, Tanzania, nchi yenye amani na upendo.
Asante mpenzi wangu. Vipi, mbona umechelewa kufika?
I'm sorry kwa kuchelewa. Nimefika, niambie.
Njoo tuogelee.
Mimi si mpenzi wa kuogelea maji ya kimwili. Mimi ni mpenzi wa kuogelea maji ya kiroho yenye uvuguvugu ndani mwake, yenye ladha ya chumvi.
Nikwambie kitu baby. Nimeipenda saa yako.
Oh. Mali yangu ni ya kwako.
Na simu iko wapi?
Simu kunayo mfukoni.
Mm, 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 eh.
Malaika moyo wangu, aisee, ulichokifanya leo ni kikubwa zaidi ulichokifanya jana. Najiuliza maswali, kama cha leo ni kikubwa zaidi ya kile ulichokifanya jana, je, cha kesho kitakuwa cha namna gani?
Cha kesho kitakuwa kikubwa zaidi ya cha jana na leo pia.
Wow. Sasa nimegundua kitu.
Kitu gani hicho mpenzi?
Wewe kama si mmoja wale malaika wawili waliotumwa Sodoma na Gomora kwenda kumwokoa Lutu na familia yake, basi wewe utakuwa ni yule malaika aliyotokea mitume 12 na akawatangazia mkombozi wa ulimwengu hayuko tena katika wafu, bali amefufuka. Na kama yule malaika si wewe, basi wewe utakuwa kwenye orodha wale malaika waliotupwa duniani baada ya kutembea na wanadamu na kuchanganya akili ya wanadamu kama jinsi wewe unavyochanganya akili yangu.
Baby, ndo mwanzo tu wa mahaba unaongea maneno yote hayo. Je, nikikufikisha kwenye dunia yangu nikakupa kila ladha ya nyama, si utavua nguo wewe uweke kichwani?
Ndo furaha yangu nivue nguo niziweke kichwani, ili Watanzania wote na Afrika nzima wajiulize maswali kuhusu mimi, na mbele yao nitazitangaza sifa zako na uwezo wa mahaba ulionao.
Baby, basi kuwa tayari kupokea kila ladha ya nyama kutoka kwangu malaika.
Mimi niko tayari muda wote. Pia kama una ladha ya nyama ya simba, nipe usinibanie. Au kama una ladha ya nyama ya tembo, nipe minofu yake, ni faidi. Au kama una ladha ya nyama ya chui, nipe mchuzi wake, niunywe chukuchuku.
Baby, unajua maneno yako yananichekesha sana. Nadhani wewe aliyekuroga atakuwa ameshakufa.
Nani mwingine wa kuniroga kama si wewe malaika wangu? Know that I'm crazy about you. Na kwa ajili yako niko tayari kuuza nchi jirani na Tanzania, na pesa zote nikupe wewe enjoy.
Baby, are you serious?
Hello?
Mimi Sara ndo natoka shule.
Baby. Huyu ni mtoto wa anko wangu, naomba nimsikilize. Aisee Sara, sikutegemea kama unaweza kunipigia simu.
Mimi naenda nyumbani sasa.
Sara, kwa nini uondoke wakati bado hujaniona? Kwani wewe hutaki tena kuniona kwa mara nyingine?
Nataka ila muda ndo hauruhusu.
Wow, haya niambie hapo kuna nani?
Ah, nipo mwenyewe.
Sasa nisikilize. Wewe nisubiri hapo hapo, sawa? Nakuja nikupe kile kitu chako kitamu, sawa?
Kitu kitamu? Hicho kitu kitamu ni kitu gani? Si uniambie tu nikijue.
Sara, si nilikwambia kama ni surprise lakini.
Haya sawa.
Haya, nipatie dakika 2 na kupigia simu, okay?
Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya, itakufunza. Tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza. Ushabadili mpaka jina sora tena, kiboko ya wada unajiona mwamba sana tena, mitungi na wewe umalaya na wewe yeah. Kila chaka unajulikana, unajiona mwamba sana, ila dunia shujaa itakufunza, itakufunza we.
Wewe itakufunza.
Excuse me, madam. Excuse me. Samahani. Nahitaji nikwambie jambo moja la heri, kisha utaendelea na safari zako.
Nakusikiliza.
Kama wanawake wote wa Kitanzania wangekuwa wanavaa kwa kujisiri kama jinsi wewe ulivyovaa, aisee, wanawake wote wangependeza usoni pa Mungu Baba. Mungu akusaidie uendelee kuwa hivyo ili uwe mfano kwa wanawake wengine.
Asante, nitaendelea kwa hivi.
Asante kwa kushukuru. Mimi naitwa Salumu, sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Sabrina.
Sabrina. Sabrina. Jinsi ulivyo na jina lako hakuna tofauti wowote. Naamini hata malaika wanaolinda pembe nne ya Tanzania ili maadui wasije wakatunyang'anya amani na upendo tulionao, wanapendezwa na jinsi ulivyo.
Asante kaka Salum.
Umeolewa?
Hapana.
Una mchumba?
Hapana. Sijaolewa bado. Nafikiri muda bado. Lakini japokuwa kuna watu wanakuja nyumbani kunitolea posa, lakini naamini tu muda wangu bado.
Basi naiomba hiyo bahati manyima watu wengine, unipe mimi Salum. Nikuheshimishe wewe na familia yako. Na nakuahidi kitu kimoja, ukinipa nafasi kwenye moyo wako, kweli tutaishi maisha hapa duniani, ila yatakuwa ni maisha mfano wa mbinguni. Ziki na njaa hayatakuwa kwenye mahusiano yetu, lakini furaha, amani na upendo utatawala kwenye ndoa yetu. Even culture on earth.
Salum, una hakika na unayosema?
Sihitaji kusema ndiyo au hapana, ila nahitaji nafasi ili haya maneno yote niyageuze kuwa vitendo.
Basi naomba nipe muda nijifikirie.
Sabrina, mimi hata ukiniomba muda wa mwaka mzima ujifikirie kuwa na mimi, niko tayari. Basi tubadilishane mawasiliano. Nahitaji basi ni kuwao iwe ishara ya heshima yangu kwako.
Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya, itakufunza. Tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza. Ushabadili mpaka jina sorako tena, kiboko ya wada unajiona mwamba sana tena, mitungi na wewe umalaya na Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya, itakufunza. Tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza. Ushabadili mpaka jina sorako tena, kiboko ya wada unajiona mwamba sana tena, mitungi na wewe.
Ehe, unampeleka wapi mwanafunzi?
Eh? Nampeleka tuition.
Tuition toka lini logic ikawa tuition?
Kuna bodaboda naenda kuongea naye ampeleke shule.
Acha upumbavu. Ametoka shule tena rudi shule.
Ampeleke nyumbani.
Acha ujinga. Serikali ya Tanzania itakufunga. Wewe kung'uta vumbi lako na ujinga wako kichwani, twende nyumbani kabla sijawapigia wazazi wako simu. Pita huku, unapita wapi? Unamwachana ni begi? Achia begi. Achia begi. Pita hapa. Ndio maana shuleni azimo, ujinga ujinga tu umekalia ujinga ujinga. Pita hapa haraka. Pita hapa, nasema pita hapa. Unacho ujinga. Alafu na wewe nikuulize, unajisikia raha gani kutoka na vitoto vidogo vidogo kama hivi? Umezunguka kote, umekosa wanawake kutembea nao mpaka uje kutembea na watoto wadogo kama hawa. Hebu vaa viatu vya wazazi wake, wakijua nafikiri watajisikiaje? Focus na maisha, unashindwa focus na maisha. Naona unaanza kuishikashika serikali. Unaichezea serikali wewe. Miaka 30 na kuhusu.
Hello, my oxygen Jessica.
Salum, mimi sio oksijeni wako kuanzia leo.
Kwa nini?
Nijitolea maisha yangu kukupa furaha, kukupa upendo, lakini wewe sio mtu kulisika kabisa. Kwa taarifa yako, nilisikia kila kitu ulichozungumza na kimada wako mwanzo mpaka mwisho.
Nisikilize baby, usipanic. Basi nisubiri nirudi nyumbani tukae chini tuyazungumze.
Naomba unisikilize Salum, ulivyoondoka tu na mimi niliondoka. Sasa rudi nyumbani kwako ukalinde hiyo nyumba yako.
Sina ujasiri wa kujitetea kwenye simu. Please basi unielekeze sehemu ulipo nije tukae chini tuyaongee, usinifanyie hivyo. Hello baby.
Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya, itakufunza. Tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza. Ushabadili mpaka jina sorako tena, kiboko ya wada unajiona mwamba sana tena, mitungi na wewe umalaya na wewe yeah. Kinachaka unajulikana, unajiona mwamba sana, ila dunia shujaa itakufunza, itakufunza we.